Basi asante sana wababe wa kivita, asante sana wanukuu wa Mwafrika, Ijue Afrika na wengine wote ambao basi mnaendelea kutufuatilia huko duniani. Mambo bado ni ya moto, na dawa ya moto basi ni moto. Dawa ya moto inakuwa ni moto. Sasa benki nyingine huko, benki kubwa kabisa nchini Ujerumani pia imeporomoka. Sasa ni mambo ni kuporomoka kwa mabenki tu, mabenki yanaporomoka Ulaya. Tulianza na maandamano kwanza, walimpuuza Vladimir Putin, walimpuuza mwezi wa 5, hotuba kontona ambayo alitoa jasusi wa zamani wa KGB, basi nikimaanisha mfua vyuma huko Ulaya Mashariki ama huko barani Asia. Aliwaambia ya kwamba hakuna kiumbe duniani, hakuna kiumbe duniani basi mwenye uwezo wa kuitenga Urusi, hakuna kiumbe. Na aliwaambia kwamba mkicheza vizuri, mkicheza vibaya, basi nitasababisha mrudi kwenye ujima, mtarudi kwenye ujima bila nyie kupenda. Unajua wakati mwingine hawa ndugu zetu bwana, basi tu, lakini ndio hivyo, kwa sababu hata mifumo yetu ya elimu, mifumo yetu ya elimu tunaamini ya kwamba tunazidi kuwaaminisha watoto wetu, tunazidi kuwaharibu watoto wetu, tunawaaminisha ya kwamba mzungu ana akili. Yaani mzungu ana akili. Yaani kwamba yaani tunafundisha kwenye mavyuo yetu, tunafundisha kwenye mashule yetu mifumo ya kizungu tu, mifumo ya kizungu tu, mambo ya wazungu wazungu tu. Ndio maana tufanikiwi, ndio maana hatufanikiwi, kwa sababu mambo yetu yale ya msingi, yale mambo yetu ya msingi kabisa yale tumeazika. Mambo yetu ya wazee, mambo ya wazee yale tumeazika. Mambo ya muhimu kabisa tumeapa kisogo. Tumekwenda sasa kwa sababu ya kutawaliwa fikra, kwa sababu sisi wa Afrika kwa namna moja ama nyingine ni wanufaikaji wakubwa wa mifumo ya wazungu ambayo imeletwa Afrika tangu mwaka 1500. Ipo Afrika hapa kwa miaka 500, kwa sababu Waafrika wengi. Kwa nini Waafrika hatufanikiwi? Kwa nini Waafrika hatufanikiwi? Kwa sababu sisi wa Afrika ndio tunamsaidia mzungu aje alete matatizo ya Afrika. Anayemsaidia mzungu kuingiza ushoga ni Mwafrika. Aliyemsaidia mzungu ya biashara utumwa ni Mwafrika huyo huyo. Anayemsaidia mzungu mambo ya demokrasia ni Mwafrika. Anayemsaidia mzungu mambo ya uwekezaji ni Mwafrika huyo huyo. Ushenzi mwingi sana barani Afrika unaletwa na Waafrika wenyewe kwa kushirikiana na mzungu. Ndio maana Afrika hatufanikiwi. Ukiongea acha bana, acha bana, pokea acha so, naomba mpaka usizungumzie hayo, watakukamata, watakuua. Ukizungumzia ile haya bwana bwana bwana, oh Mwakilembe, Mwakilembe, tunakuomba sana Mwakilembe, usizungumzie hili, watakuja kukukamata. Sasa nyinyi ni watu wa namna gani? Nyinyi ni watu wa namna gani? Ni watu wa namna gani nyinyi? Sasa huko duniani sasa mambo ni fukuto, mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukidi mukidi, mambo ni zigili zagala, kwa sababu tulisema kwamba benki kubwa Marekani zimeanguka wazungu, na nikawaambia kabisa, unapoona Marekani anaporomoka, haporomoki mwenyewe hata siku moja, haanguki mwenyewe hata siku moja. Ataanguka na Mfaransa, ataanguka na Mwingereza, ataanguka na Mjerumani, ataanguka na Mkanada, ataanguka na Mwaustralia. Na wanapoanguka hao, maana ni kwamba hata huku Afrika, sababu Afrika pia si mmewaganda wazungu kama ruba. Waafrika mmewaganda wazungu kama ruba, mmejishikilia huko, si mna upuuzi mwingi, si hamjiamini. Sasa Marekani anapoanguka maana ni kwamba Na Afrika pia inaanguka vile vile. Taratibu sana, mwendo wa kinyonga. Maana mmewashikilia, ndio mabosi wenu, mmekopa huko, ndio mnawapenda, ndio wawekezaji wenu. Nyie si hamtaki kuwekeza? Nyie wa Afrika kuwekeza hamtaki. Kilimo mmempa mzungu, mito mmempa mzungu, madini mmempa mzungu, mawasiliano mmempa mzungu, mfumo wa kiutawala mzungu, katiba mzungu, kila kitu mzungu, makanisa mzungu, yani kila kitu mmempa mzungu. Hamuwezi kuendelea nyie, wanakulaniwa kwenda mwana kwenda, wanakulaniwa kwenda mwana kwenda. Sasa benki za Marekani zimeporomoka. Tukashuhudia pia moja ya benki kubwa zaidi duniani, benki kubwa zaidi Ulaya, Credit Bank Suisse, pia imefanyaje? Imeporomoka. Sasa hivi ngoma inalia Ujerumani, mabenki ya Ujerumani imeporomoka sasa hivi. Benki ya Ujerumani pia inaporomoka vibaya mno kwa spidi ya ngamia. Maandamano ya Ufaransa ya kutosha, watu wako mtaani, hali mbaya, polisi wamezidiwa, vurugu kila siku, maandamano ya Ufaransa mwaka mzima sasa umeisha. Tarehe 5 tarehe 9 mwezi wa 5 mpaka tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2022, Vladimir Putin alipata kuhutubia dunia. Jasusi wa zamani alipata kuuambia ulimwengu kweli. Sasa wenyewe mnampendaje ukweli? Niliwaambia msikilizeni yule bwana kule, msikilizeni Vladimir Putin, chukueni pointi mkazifanyie kazi. Mnahisi anaongea Putin nyie hayawahusu. Mnahisi anaongea Putin nyie hayawahusu. Akaanza kutunga na kuunda sheria namna ya kudhibiti mashoga. Nyie mnapiga makofi mnamshangaa, nyie hayawahusu. Wakati ushoga upo ndani ya familia zenu. Ushoga upo ndani ya familia zetu. Nikawaambia wanazengo, mfuateni yule bwana kule. Mfuateni yule bwana kule. Msikizeni Vladimir Putin. Yule ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kusimamia ukweli. Msikilizeni nyie viongozi wa michongo. Mnafikiri ni ya Putin? Sasa yapo mlangoni kwenu. Niliwaambia mwaka jana, jiandaeni kisaikolojia, jipangeni vizuri. Oh, mpoki. Niliwaambia mwaka juzi hivyo hivyo, jipangeni vizuri nyie watu. Oh, mpoki. Sasa hayo hapo. Mambo si ndio kama hayo? Mambo si ndio kama hayo? Na jinsi wazungu walivyo ajabu, wana shida mpaka shingoni. Wana shida vibaya mno. Uchumi umeyumba, haufai. Utasikia nakwambia bana, viongozi wao sasa, viongozi wao utasikia, wao msijali, hii hali inaenda kuisha muda si mrefu. Hali ni mbaya nchini Ukraine, watu wanakufa. Usijali Zelensky, tutakusaidia. Hali ni mbaya nchini Marekani, uchumi umeyumba, watu wanajinyonga. Msijali, tunakwenda kutatua hii changamoto muda si mrefu. Uongo mtupu, kwa sababu wamezoea uongo, wamezoea kudanganya, kumbe hali ni mbaya. Sasa Ujerumani walionywa mwezi wa 5 tarehe 9 kwenye hotuba ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, mfua vyuma huyu, kiongozi ambaye ameamua kuifunulia dunia, kiongozi ambaye ameamua kuonyesha njia, kiongozi ambaye ameamua kupambana kidete na manyang'au, kuwafundisha adabu kwamba dunia hii sio ya kwao peke yao. Aliwaambia, nitawarudisha kwenye ujima, nitawarudisha kwenye ujima. Wakabisha. Sasa hivi hawa hapa, hawa hapa walibisha mwaka jana, kwa sababu wamezoea kuoneonea watu. Wanafikiri wao wana akili nyingi kuliko watu wengine, wana akili nyingi kuliko Warusi, wana akili nyingi kuliko Afrika. By the way, wa Afrika na wenyewe pia, Afrika huko ni maklepto, kleptomania. Ugonjwa unaowasumbua viongozi wetu wa Afrika ni kleptomania.
Ugonjwa unaowasumbua viongozi wa Afrika mpaka wanashindwa kusimamia rasilimali zao vizuri ni kleptomania. Kleptomaniac ndio ugonjwa ambao unawasumbua wa Afrika na unaendelea kuwasumbua miaka mingi ijayo. Waoga sijawahi kuona. Sasa huko Ulaya ni fukuto, mambo ni magumu na uchumi unaendelea kuyumba, na Zelensky amesema ya kwamba mimi kama Volodymyr Zelensky siendi vitani mpaka niwe na jeshi la kutosha. Na mpaka sasa hivi Zelensky ana wanajeshi 80,000. 80,000 kutoka maeneo tofauti tofauti barani Ulaya. Mamluki wa kutosha wako pale Ukraine 80,000, ambao hao wanaandaliwa mahususi kwa ajili ya kwenda kuikomboa Bakhmut, mahususi kwa ajili ya kwenda kuikomboa Bakhmut. Lakini amesema kwamba yeye kama Zelensky, rais wa Ukraine ambaye alichaguliwa mwaka 2019, safari hii hatapeleka wanajeshi vitani kama Zelensky, kama nchi, kama Umoja wa Ulaya hawatoi ndege, kama hawatoi silaha au risasi, kama hawatoi mizinga, kama hawatoi pesa ya kutosha. Amesema kwamba hatapeleka mwanajeshi hata mmoja kama hatakuwa na vifaru vya kutosha, ndege za kutosha, silaha za kutosha, wanajeshi wa kutosha. Amesema hapeleki mtu, maana kupeleka wanajeshi vitani ni sawa na kuwatoa kafara kama nchi haina ulinzi wa kutosha, kama nchi haina mifumo ya kutosha ulinzi, kama nchi haina vifaru vya kutosha, kama nchi haina risasi za kutosha, silaha za kutosha, hapeleki. Unapopeleka wanajeshi vitani kama hujajipanga vizuri, alafu ni sawa na kuwatoa wanajeshi wako kafara. Amezungumza Volodymyr Zelensky. Vita vya Ukraine ni vita vya Marekani na Urusi, Umoja wa Ulaya na Urusi. Ndio maana sasa hivi hali ni mbaya, uchumi umeyumba kwa sababu koki za gesi zimefungwa, koki ya mafuta imefungwa, bomba wamelipoa wenyewe, bomba la gesi wamelipoa wenyewe limefungwa, chakula hakuna, gesi hakuna, umeme hakuna, mbolea hakuna, vita vinaendelea, uchumi unayumba, mabenki yanakufa. Ndio maana maandamano hayawezi kuisha. Sasa wewe unapigana na mtu ambaye ana rasilimali, unapigana na mtu ambaye ana malighafi, unapigana na mtu ambaye ana utajiri mkubwa wa malighafi, alafu wewe huna. Wewe malighafi huna. Kazi ni kuchapisha pesa tu, kuchapisha pesa tu. Huna malighafi, pesa makaratasi, hasara roho, walisema watu. Unakwenda vitani kupambana na Vladimir Putin, mtu ambaye ana malighafi za kutosha, ana ardhi ya kutosha, ana gesi ya kutosha, uranium ya kutosha, dhahabu ya kutosha, mbolea ya kutosha, mafuta ya kutosha, nafaka ya kutosha. Unakwenda kupigana naye mtu namna hiyo, afu wewe huna kitu, una akili? Sasa hali ni mbaya huko nchini Ufaransa, hali ni mbaya huko nchini Uingereza, hali ni mbaya huko nchini Ujerumani, hali ni mbaya Ulaya kote, hali ni mbaya Marekani yote. Wameyumba kiuchumi, wanahangaika. Sababu kubwa kabisa ni vita vya Urusi na Ukraine. Tulisema Marekani anawaingiza wenzake mkenge. Mimi nilichambua mwaka jana mwezi wa 3, mwezi wa 4, nikasema Marekani anawaingiza wenzake mkenge, na Marekani mwenyewe pia anaingia mkenge. Hali ndio hiyo sasa hivi ilivyo, mambo hayaendi. Waafrika huko nyewe mpompo tu na siasa zenu uchwara, hata mjitambui, hamuamki, mpompo tu na siasa zenu uchwara. Sasa jiandaeni kisaikolojia, jiandaeni kisaikolojia. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Wale wote ambao wako tayari basi kujiunga na Baba wa Kivita na Historia ya Dunia wapige simu namba 0762 15 50 25, na wale wote ambao wako tayari basi Kupata maarifa, basi kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Kitabu chao basi Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni. Asanteni.